Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu ya Amka na matangazo yetu ya Baraka 16. Tuko saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka 1 TV na mimi ni ndugu yenu Rajabu Akili Kabonga, niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio Baraka 1 TV likuja na kipindi cha Baraka 16.
Yes, katika yale ambayo tutayazungumza tutafocus sana kwa kile kitu kinafanyika Kamanyola pamoja na Kaziba, Burhinyi na sehemu mbalimbali ambako watu wametuma maujumbe za mingi, debordement debordement, maalerte za mingi, ndio ile yenye nilikwambia jana.
Ya kusema kwamba adui anaenda Nyangezi.
No, no, tofauti na hiyo, population iko nachangia kiwango kikubwa kumaliza hii vita. Juu kote kwenye adui iko na pita, population iko na muona na iko natoa taarifa.
Ndiyo.
Ile kutoa yake taarifa, watu wetu wanakamata wanaenda kupanga mambiskadi, na hata kama delegation ya diplomasi iko nafika kule inasema ni sur base ya information zenye ziko zinatoka ku terrain kwamba raia ndio iko naambia tuliona hiki na hiki na hiki na hiki, wanasema hivi.
Ndiyo.
Haya ambayo tuko tunasema sasa hivi, delegation ya ministere ya affaires étrangères na pia na institution president bashapata taarifa kwamba M23 banatoka Uvira banaenda banapanda Kamanyola banadeborde kwenda Burhinyi kwenda Kaziba, sawa.
Ndiyo.
Wakati convention iko ni watoke hivi Kamanyola waende Rwanda warudie kwao, ndio hiko sasa. Mtu akwambie kwamba hii vita rais ndo mwenye anamaliza vita. Eske rais unafika huko kufro aone nini kinaendelea?
Hapana.
Kwa hiyo raia ndo wanastahili kupewa hizi credit zote. Tuko na mtu kutoka Kaziba, tutaongea naye, yupo Kaziba sasa hivi, ni mkaji wa Kaziba, na pia nataka tuongee pia na ndugu yetu mwenye Kamanyola. Kwa hiyo tuna possibility na tutajua uhalisia kabisa kwamba je, hawa jamaa wanaenda wapi, wako wanafanya nini, na raia katika hayo maeneo wanaishi kwa namna gani.
Ndiyo.
So ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Ndugu zangu, mara mingi niko nawaambia kwamba tembelea pia Mwangaza TV. Kule utakuwa unakutana na vitu vyenye viko tofauti na vyenye uko unasikia hapa Baraka One TV. Unaona? Kwa hiyo kule tuna hivi tunaanza mfumo mpya na tutakuwa tunafanya ma live kila siku kupitia Mwangaza TV.
Ndiyo.
Utakuwa unaona mambo mbalimbali, siasa, jamii, michezo, uchumi, matangazo mbalimbali, biashara na situation yenye iko inaendelea mu territory ya Fizi, Uvira, Mwenga, este ya RDC na hata pia kutembelea maprovinsi zingine. Hivi vyote tutakuwa tunavifuata kupitia Mwangaza TV. So tuungane wote kwa pamoja, tupeane nguvu, support ya hali ya juu ili tuweze kupiga hizi hatua. Ngoja kwanza kabla ya mambo yote tutafute kwanza hawa ndugu zetu ambao wako Kamanyola pamoja na maeneo ya Kaziba.
Hata kama kuna video ambazo zilikuwa zinasirikiliza huyu pumbavu mjinga wa nani wa karoti kusema kwamba hawatamkamata nini, kama angekuwa kwa mwanaume singebakia sange wamuoneshe sasa.
Karoti yeye angoe tu, karoti sinani yake bado da yake singali jikoni.
Ndio.
Karoti asubiri tu mambo yake yataiva na ataelewa kwamba serikali abaicheze yake. Na unaona sasa hivi ni ile yenye tunasemaga kuwa na roho nguvu, kuwa na roho nguvu, lakini M23 kwa hali yenye wako nayo sasa hivi wako muhali moja yenye hai
Wanakuwa kama wa maibubu juu na baba yao Kagame anafungia mpaka yake. Na habari zilizopo za karibu za kusema kwamba mumbuga yabo ya Nyungwe hapa aseme kuna milio ya risasi ambayo imesikika mwa siku ngapi hivi.
e, hai
Aseme inasemekana kwa sema kuko wengine milisi ilichomoka mwa ile pori yao yenyewe inawasha moto mwa ile maeneo.
juzi. Juzi mukale kaporikao kuna milio, sorry, kuna milio kadhaa ya risasi ambayo ilisikika, lakini hatuwezi kuzungumzia hivyo kwa sababu taarifa rasmi bado hazijatolewa, na kama unavyojua hatuko watu wa kutoa taarifa za mtaani, tunatoa taarifa ambazo zina uhakika na zenye kueleweka.
Hazijatolewa.
Kwa hiyo sio tu kwa bla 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 bla, no, no. Watu wanatakiwa wapewe taarifa zenye kuwa na uhakika.
Tumsikilize ndugu yetu kutoka Kaziba. Naona anachelewa kupokea simu, ila bo tuko tunamtafuta huku, tunazungumzia hali yenye iko inaendelea. Naona tayari ameingia. Ewa, karibu sana bwana.
Mimi nakufuata mkuu.
Habari ya kule?
Ndio, mimi nakufuata. Tunashukuru Mungu kabisa.
Leo mnalamka?
Tunalamuka, tunashukuru Mungu hivi tunaona mwanga ya asubuhi.
Hebu tuambie kwa sababu sasa hivi huku ni sawa.
Habari kule sasa.
Sasa hivi huko unasikilika na dunia mzima. Depuis juzi watu wako nalalamika kwamba Kaziba, Kaziba. Tuambie nini kenye unaona Kaziba tokea juzi mpaka hivi?
Ndio, depuis juzi Kaziba bale bagange balitokea Sange na Rufunge bote balijiinstaller Kaziba. Tena kwa wingi, kwa wingi sana. Baliingia Kaziba kwa wingi, wakaingia kuchefferie nyumba ya mwami zote, wakaoccuper nyumba za mwami njoko banikalia mpaka sasa hivi. Kule njoko banaikalia tu, banaikala ba mingi tena wanazidia population iko Kaziba kwa wingi.
Banafika hata ma elfu ngapi? Ma 10,000, 10,000, 20,000, 15,000 au kwa kisi uliona?
15,000 inaweza fikia.
Na bikwa
Unanipata? Sunanisikia tu problème, sauti iko kidogo inanisumbua, sauti inaweza toka mbaya, lakini ni ba mingi, 15,000 inaweza fikia. Bo banaikala tu pale, banaikala hakuna vya hawakuwafanya, na wengine walijielekeza njia ya kuingia Luhwinja. Hatujui kama wataendelea fasi wala wataendelea pale kucarré minière ya Luhwinja.
Yeah. Embu
Njo mambo inapa.
ukiangalia masura zao ni sura za aina gani? Ni za kuchoka choka ama zenye kukata tamaa ama ni zenye ziko na motivation?
Kwa kweli tunaweza ona kama masura ni za kukata tamaa. Njo tunaweza ona kwa juu walifika na mafaiblesses za mingi sana. Unasikia jinsi waliingia kwa kinguvu na kuingia kunyumba za mwami bila ruhusa ya mtu. Sile inaonesha ni dalili ya kukuwa na déception ile tu ya kujiona tu. Njo vile kabisa.
Biko na nini na nini? Silaha nzito nzito, masasi, machakula ama biko haya vitu venye biko navyo mu mikono yao kwa gisi uliona?
Ndio, wako masilaha mazito zito gisi balitoka kule na mamunitions zabo na njo baliendelea na njo banaikalia kwa sasa. Kwa jua kuna wenzao balisha toka Bukavu baku pale, lakini wale balitoka tu mu plaine na njo bangali pale. Hakuna vilisha toka Bukavu ase chakula inabaletea chakula pale pale, hapana.
Na ukiangalia hawajasema chochote na watu mitingi ama nini, juu ni watu wenye wanazoea wakifika sehemu wanaita watu wanawaambia tunakuya hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Walisema nini?
Depuis bafike abayafanya mitingi, si unaona hii semaine passée njo gouverneur wao alikuwa Kaziba. Subuangwi. Yalifika Kaziba akafanya mitingi Kaziba, akaambia babiana ase baingie mu kizalendo, bafanye kizalendo kiabo kya basoda yabo pa Kaziba. Hakuna mtu mwalimuitikia ile, lakini bo kufika yabo depuis bafike ile lundi abayasema saa hata kitu kimoya wala bafanye mitingi hata moja.
Na population ya Kaziba sasa kuona hivyo mnajikomportea hivi?
Boga inazidi papa mtangazaji, boga inazidi sana kujua Kaziba. Maisha ya Kaziba inakuwa ngumu sana kupitia hapo badhibiti mji wa Kaziba mpaka leo mateso na boga na batu kwa jua kuna circulation na ile zile mako masomo ya Kaziba problème ya connexion ni mateso.
La connexion inasumbua nakusikia lakini
Tu ndio inazidi waingie.
Nitakutafuta tu ndani ya dakika chache, ngoja nikupigia hata kwa appel normal, eh. Nikupigia hata kwa appel normal juu tupate hizi dondoo zenye ziko huko maeneo ya Kaziba. Ndugu yetu huyu yuko Kaziba. Sasa unajua na Roger unaongea nini pale?
Niseme kwamba wako désespérés na Fasogisi ametosha maelezo mengi sana hapa kusema kwamba adui Sarambwe ilikuwa ni Lion de Sarambwe, hivi itakuwa Chèvre de Sarambwe juu nguvu zimeisha. Basi wanakwambia wanakuwa wako désespérés, wangefanya meeting lakini hapa wametulia, hakuna cha kufanya. Na wao ni hivyo tu, sana mtu hawezi akatoka une fois pour toutes, mais il faut kwanza kuonyesha ka resistance kaloko. Na hii hatua yenyewe kwa wanafanya jeshi la taifa pamoja na wazalendo wafanye hatua ya kuangalia jinsi ya kuwa contrecarrer kweli njini yako nasema wanatafuta enda waende makare minia kule, inaweza kaleta hali mbaya na ikatumana kwamba wanaenda lumiza tena wa raia juu wao hivi maana washakuwa na hasira na washakuwa désespéré. Ikumbushwe kwamba kuna habari ambazo zinazunguka za kusema kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame alikuwa anaambia M23 iangalie gisi ta contacter département ya États-Unis juu reconnaître kama ni mouvement yenye iko national yenye iko reconnu. Or M23 mu White House, Maison Blanche haiko reconnu ile yote.
Na ndo pia balikuwa nataka nani baanze kufanya matrafiki ya maminerais bo balikuwa na propose deal ya maminerais kwa Etats-Unis.
Ndio.
Na sisi tuko na maminerais, tuko na macarrés miniers, kwa hiyo tufanye biashara, tuko tunauzia.
Wakakatala na
Hawapatikani.
Na nani na huyu shefu wa département ambaye anasimamia vitu vya Afrika kwa White House, Massad Boulos, akasema kwamba anafuatilia situation de près juu ya retrait M23 na wanatakiwa kutoka na bado hayaona retrait mzuri.
Nani Boulos.
Juu alisema kama bado hayaona retrait mzuri juu mu parti yenye walikuwa bashakamata kusema utoke tu Sange hadi Kamanyola haiyakuwa hata ya Kabambi, wangetoka na Bukavu na Goma pale. Ndio anasema kwamba angeonesha kwamba tayari washafanya retrait. Ndio akasema mwa ile déclaration yake kama wanafuatilia de près situation ya retrait M23 mais bado na kama wataendelea kutia masikio magumu kuko sanctions zikingaliki zitakuwa envisagées juu ya Rwanda.
Tuongee na ndugu yetu mwenye kuwa Kamanyola. Ewane, habari gani?
Mzuri mzee wangu, sawa.
Sawa sawa. Ewana, tuko direct hapa Baraka 1 TV. Niko nakupigia kwa WhatsApp, naona haupokei simu.
Nilikuwa niko mkazi usikie.
Sasa hizi huko sehemu ya bien tuongee kidogo.
Ngoja nisogee kidogo.
Sogea, unajua hawa watu hawapendagi kuona watu wanazungumza.
Sawa, tunaweza kuongea kidogo, niko mnyumba.
Haya, sasa tuambie umeona nini jana na leo mouvement yao makao?
Mvuma yao zaidi wanatia mvuma yao zaidi ni Katogota, ndio kwa wanatia position zao pale Katogota na waende mangazi mangazi pale.
Aha. Ushafika pale Katogota?
Nishafika na jana nilikuwa Luvungi jana. Nilikuwa kusoko Luvungi.
Ulipita Luvungi jana na kwenda.
Na nikarudia.
Kwa hiyo Katogota ndo mwisho wao, ndo mwisho wao kwenye nani wanawekea kambi.
Zaidi kabisa. Katogota kabisa. Na mimi nadhani tuko na zimea information sasa Kaziba kule ndo wanajilundika. Bote walipanda, nikwambia tena juzi bote wako wanapanda wanaenda ng'ombe za Kaziba hapa kwenda Bukavu wala Rwanda hapana.
Na zile ngombe walizibeba wapi?
Ng'ombe ziko hapa tu Kamanyola kule chini, sasa wanaita Kambara kule chini ndio kule ziko.
Okay. Sasa gisi unaona leo wanalamka biko ma mouvement za mavai vient Rwanda kupanda kwenye Nyangezi ama
Nilikuwa kwa barabara asubuhi, sijaona hata gari yao moya, lakini wako tu tuko nao, lakini sijaona mvuma yao yoyote sai.
Vipi, mnarizika na hapa bwana hapo ama?
Tarizika kwanza, mimi niko na niko tu hapa la desk, mimi niko nashuka Uvira maide juu hapo.
Sasa ukikimbia ndani ya mwili tu utapata taarifa za kama hiyo.
Tutatafuta mwingine mpambanaji tena atakuwa anakupa taarifa.
Hapana bwana, wewe bakia pale. Bakia pale ukapata taarifa.
Unaona mtu basi hakuna la kufanya, tunaishi tu juu tu basi, ni kunyumba hakuna la kufanya, ndio hivyo.
Wewe bakia pale, unaona na wewe pia uko unapigania nchi Bongo Roger.
Ndio anapigania nchi.
Uko unapigania nchi pale. Sa so hii malerte wanapanda wanashuka shuka deja biko Kinshasa. Unaona?
Ndio wanapaswa kuwa wanajua.
Deja biko Kinshasa na basha biongea mu conseil ya sécurité ya Nations Unies. Juu ilikuwa prévu batoke hapo Kamanyola baingie mpaka Rwanda, mais banapanda zabo Makaziba. Bo na nafikiri uko na message yote yenye unaenda lancer kwa population ya Kamanyola, kwa wale wenye wako na collabo na M23 na pia ba autorité ya Congo.
Ndeza kuona ya kwanza na kia muhimu autorité yetu jikaze kabisa, baangalie gisi tu kwanza watapiganisha wana watutokee, kama vingine vitafuata baadaye. Kwanza ya muhimu watoke kwanza. Nikafuata na habari za yeye vice gouverneur alikosea sana kusema ngo president anamaliza vita na japo wengi kwa wazalendo kwa wengi wakutaka Kinshasa.
Yeah. Ile kauli ilikuwa kauli mbovu sana.
Ilitukwaza si wote, basi hatuna ya kufanya, ndio hivyo.
Okay.
Na ya kufuata basi bakwetu makini na huko Makaziba kwenye wako wanaenda, hatujui wanaenda fanya nini kule tena.
Yeah.
Ndio yangu yote hiyo kabisa.
Eyo, sawa bwana, mimi nakushukuru sana, endelea kupambania nchi bwana. Sisi wote tupiganie nchi. Unaona licha ile kauli ya Jean-Jacques Elakano niliuliza baadhi ya wazalendo wanasema kwamba bo sisi tunamsamehe tu kwa kauli yake juu na ile kauli yake haitatukatisha tamaa. Sisi tunajua tu tunapigania ni nchi yetu. Yeye iko anapigania poste, sisi tunapigania bulongo. Kwa hiyo ndio vitu vitu tofauti.
Ndio.
Eyo, nikutakie tu mchana mwema na asubuhi njema pia na jioni njema. Tutaongea baadaye.
Sawa, nashukuru sana.
Haya.
Lakini unakuja ndio kwa tuonane, nataka narudi napenda tuonane kwanza Uvira hata siku ngapi kwa.
Karibu sana, tutaonana hapo. Ukija tu tukutananie nani Luvungi hapo tukia Mcentre-ville.
Ndashuka mpaka Uvira kidogo, mjomba pale anaumwa, nikapenda nimuone.
Tutaonana.
Sawa sawa.
Okay. Aha. Sasa bwana naye anataka kimbie Kamanyola sasa aende.
Lazima azoee yake kuishi huko na makahoko. Huenda alikuwa tu ni kwenda angalia familia yake na arudi.
Yeye ni wa Kamanyola.
Ndio.
So Kamanyola tu kuna watu karibia 5 hivi. Sasa mwi 5 yeye ndio mwenye iko nguvu.
Ndio.
Unaona? Yeye ndio iko nguvu. Kwa hiyo tunakuwa tuko tunapata taarifa zote kutoka Kamanyola kupitia watu mbalimbali ambao tuko nao kule Kamanyola. Na hata pia Kaziba tumesikia ndugu yetu naye wa Kaziba naye azungumzia hali yenye iko inaendelea huko Kaziba, na hiyo yote ni mazingira yenye M23 imefanya kuwa magumu. Baulisha kwamba connection imekuwa ni mbaya, lakini tumesikia kile kenye alikuwa iko na nazungumzia.
Na ndio maana hii ni hatua ya kuonyesha kwamba hii vita vinaenda kufika ukomo wake. Na kuna baada tu ya kushimikwa rasmi kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, jeshi la Uganda lilitosha declaration ya kusema kwamba zinaomba kwa sababu zilimuona rais pale na Kama alitoa hii discours kwa kusema kwamba anataka kumfurahisha rais Felix, banasema wanapana 48 heures kwa M23 atoke Bunagana.
Felix.
Sasa jiuliza. Sasa hawa walisema vile juu ya kutaka kufurahisha rais Felix, juu alikuwa yuko kule, kuonyesha kwamba ni ushirikiano mzuri ambao wako nao, ama na ikiwa kwamba siku zinaenda ni kesho tu, leo na kesho 48 heures inaisha.
Unaona Roger, Kongo ilikamata njia yenye iko sahihi sana. Huku tunapigana, wazalendo wanasimama, wanawaintercale ba FARDC wenye biko na mauvais esprit na ba mauvaise qualité, wale wa traître.
Ndio.
Huku Felix naye na serikali yake wana wa intercale wale
Kwa kupitia diplomasia ya mwandiko
Kagame na bale bake. Leo hii kama Kongo iko na sinye ma protocole d'accord ma vitu gani na Uganda, ni kutafuta kumkogota Uganda akuwe karibu na sisi, aachane na Na Rwanda.
Na Rwanda.
Huko nasikia maespion za Rwanda biko nakamatiwa Uganda.
Ndio.
Rwanda, Kagame alitumika mu service ya renseignement ya Uganda na hakuondoka mule, aliacha maespion yake mu Uganda. Donc yeye lengo lilikuwa ni kuwa napata information za nchi zote za East Africa na maziwa makuu, yeah.
kupitia wale maspaya.
Na hata pia Tanzania pia wa maspaya wa Rwanda walifukuzwaga wakati wa uongozi wa Kikwete mpaka makanali ndani ya jeshi walikimbia JWTZ na kukimbilia Rwanda wako, na mpaka leo hii kuko Watusi wa Kinyarwanda ambao wako ndani ya polisi Tanzania na jeshi, lakini wanaangaliliwa kwa ukaribu sana.
Ndio.
Sisemi hivi kwa ajili ya kusema kwamba tunatafuta kuzungumzia kitu kinaitwa ubaguzi, lakini tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa uhalisia, kwamba kila nchi haikosaki kuwa na wapelelezi ndani ya nchi, wanakuwa wako, mnazungumza, mko na mikataba yenu, lakini wapelelezi wa huku na huku wanaingiliana.
Hapana. Ndio, kosaki.
Hilo linakuwa galiko, na ndio maana wakasema hakukuwagi uadui wa kudumu kwa nchi na hakukuwagi pia urafiki wa kudumu kwa nchi na nchi, isipokuwa tu kunakuwaga nini, intérêt za nchi kwa nchi. Kila nchi mkikutana kuzungumza, kwanza mnazungumzia ni intérêt, sisi tutapata nini na sisi tutapata nini. Sasa Kongo na Uganda, Kongo ilifanya nini? Kongo ili mpaka iko na mpaka Uganda mafuta kukinywa.
Ndio.
Unaona mbuzi, ukitaka uibe mbuzi, kamata mafuta ipakale kukinywa, alafu kuna ikota ukamba inaendaka kwenda na lambula tu ile mafuta kisi itaenda ti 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 ti, unaona unaenda ibeba mpaka unafikisha Kamanyola.
Ndio.
Sistemu nyingine ya mbuzi kumkokota mzuri, kamata mayani.
Hata ng'ombe unaenda unamchia ng'ombe, unamchia sukari nani chumvi kukinywa.
Mbuzi kamata mayani, uone tu unaburuza mayani hivi, utaona mbuzi zitatoka maquartier 50 barabara zikona zinakufuata.
Kupata ile.
So ile ndio yenye Kongo ilitumia kwamba ili kumwaffaiblir kwanza Kagame, ifo tudili na bajirani yake.
Ndio.
Tusha récupérer Tanzania, tuko naye. Tusha récupérer Uganda, tuko naye. Mwenye anabakia kwake ni Kenya tu, mwenye tunajua, na yote ni kwa sababu ya utawala wa Ruto. Kwa hiyo kitendo cha Uganda kusema, jeshi la Uganda kusema kwamba tunataka M23 itoke Bunagana, Bunagana ni mpaka na Uganda na Kongo, na pale ndio kwenye waliingililia. Kwa hiyo uwepo wa M23 pale Bunagana ni hatari pia kwa Uganda. Gisi jeshi liko linatoka huku linaenda ti batabarudisha mpaka Bunagana, na ukifika pale Bunagana pale moto itakuwa pale kubwa, iya risque ingie mpaka Uganda, sababu M23 itakimbilia Uganda.
Ndio. Na uhusiano kati wa DRC na Kenya haiko sawa, kwa sababu ukiangalia hata hapa jana kulikuwepo sommet ambayo kunafanyika African Forward, ambao kulikuwepo rais wa Marekani ya wa Ufaransa na Emmanuel Macron, na ukiangalia kuna maéchange bilateral ya marais walikuwa wanafanya, lakini rais wa nchi Felix hakupata muda wa kuongea na William Ruto, bali maliza mazungumzo ya kuwa kaptana arudie, na ikaonyesha kwamba kuna kitu ambacho bado hakijakaa sawa.
Ufaransa. Yeah. No, Kongo na Kenya haviendi sawa. Tulifuta macarrés miniers za Ruto zilikuwa Mkongo. Wewe ushasikia malangaji za Ruto? Ruto ashaongea malangaji mbili za kutudharau sana.
Ndio.
Kama ile moja ya alisemaga sisi tulime sana na tufuge sana, tutakuwa tunatoa maziwa hapa tunapeleka Kongo kule kuko wazi sana, eh?
Ndio.
Wakongomani wao kule tu wanaikalia kukata viuno tu na muziki. Kwa hiyo sisi tupige kazi tutakuwa tunaenda kuwauzia maziwa.
Ndio.
Ilikuwa ni kauli ya kudharau watu sana.
Ya dharau. Na isitoshe tu kwa hiyo na usalama mdogo ambao unaletwa mashariki mwa Kongo. Alliance Fleuve Congo ilikuwa lancée officiellement, ilikuwa ni Kenya, Nairobi.
Kenya. Sauvons la RDC.
Et Sauvons la RDC.
Kenya.
Ni huko Kenya. Na parfois ma pourparlers za mingi zenye kuwa nafanyika za mazungumzo ya kisiri ya ndani Kenya ya M23.
Kenya ndio, yeah, Kenya.
Unaonyesha kwamba ni nchi inaanza kuwa mapatena, lakini ina support ugaidi ambao unaendelea mashariki mwa Kongo.
Ruto iko akizembia mingi sana. Hata alikuwa naibu wake Rigathi Gachagua ashawahi kuzungumza.
Ndio.
Ruto iko hii yote mavita ziko Somalia, Sudan, Congo, iko nafanya matrafiki ya maminerais zinapitia Kenya, kisha zinatoka Mkenya kama vile zinauziwa ni Kenya, kumbe zilitoka Sudan, zingine zilitoka Congo, zinaenda kisha silaha zinakuja kama ni silaha za KDF, Kenya Defence Force, kumbe zinaenda kusaidia ba rebelle.
Za Kenya. Ndio.
Alisema hivyo Rigathi Gachagua
Na baba yabo Emmanuel Macron.
Na Macron naye ndo mwingine mwenye
Njo baba ye. Njo mchochezi wa vita fasi yote. Hata vita vyenye vilikuwa vinapiganiwa mahali kule.
Ni yeye.
Yeye ndio alikuwa anasupport ugaidi.
Yeah. Kwa hiyo kwa haya yote kusema kwamba M23 watoke Bunagana, hawakusema juu, donc hawakusema par plaisanterie.
Ndio.
Walisema kitu yenye kiko na conviction, kwa sababu Kongo na Uganda sasa hivi tuko tunaenda kwenye hatua nzuri kumdésarmer Paul Kagame na washirika wake. Ile kabisa inazungumzika, na hata uone kwenye seremoni ya kumwapisha wa Museveni, Kagame hakwenda, lakini Tshisekedi alifika pale.
Ndio. Hakwenda. Alikuwepo, ndio, na drapeau ilikuwa nyuma.
No. Na tuko na makontra za kutengeneza mabarabara. Nani Uganda imetengeneza barabara za Kasindi kwenda mpaka kufika Butembo, zitaenda zingine mpaka Beni, zitakuja mpaka Kichanga.
Ndio.
Kwa hiyo tuko na collaboration mzuri sana na Uganda. Lengo kwanza ni kumtoa Uganda mu mikono ya Paul Kagame. Tukishamtoa kule sasa ndo tunatengeneza sasa mahusiano mazito na Uganda tena. Uganda tunampa nani? Tunampa mafuta Mlaki Albert.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ambaye wanawekwa sasa hivi, sisi tungali kwanza tunapigana huko, wewe endelea kuexploiter, kisha baadaye tutakuja tena tunafanya sawa sawa. Anaendelea tunampa, na ile ni kujaribu kusema tutafia nini? Ni juu ya hii tu kama sasa Uganda ataona kwamba yeye anapata kihalali.
Ndio.
Eske iko na maana tena ni ya kusutani ile marebelio?
Hawezi.
Hawezi, juu iko napata kihalali.
Na hiyo hiyo njoo tu yenyewe nani ilikuwa anasema sitampatia cobalt, itapatia Marekani cobalt pamoja na lithium na M23 kupitia Corneille Nangaa. Sasa juu nao wako rekoni na Maison Blanche juu ugaidi waendelee na kumtosha Rais Felix kwa kinguvu.
Wewe unafikiri Marekani inaenda kubali kufanya biashara na magaidi kwamba wampatie lithium, wampatie cobalt nini?
Haiwezi kubali. Na kwanza hiyo ndio inapita na kazisha kauli ya kusema kwamba wanatakiwa kufanya retrait ya mazoni yote mashariki mwa Kongo.
Yeah. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea sasa hivi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu yetu kutoka Kaziba huyu hapa, tuone kuna kitu kingine anacheza kama hivi itakuwa iko sawa. Ewane, karibu tena bwana.
Ndio, ninakufuata sasa.
Naona nilikupigia kwa appel normal ya upatikana.
Mimi ni connection. No, connection problem, connection ya mbaya sana. Connection inatusumbua, inaharibika sana huko.
Ya, connection ni mbaya.
Ndio.
Tulishia pale kwenye ulikuwa unasema.
Kisema hivi kama depo ile siku waliingia Kaziba, mateso yalishapita sana kwa watu. Juu Kaziba hakuna maaktivite, watu walishasumbuka, hata chakula watu wako kula mpaka kitokee kule. Huko akutana tunauza chakula, chakula lisha expire. Inaingia umezo nauza mchele, mchele inatoka kule wanaiandika kwa sea kutoka Ruzizi ngambo ya pili. Ile mchele ya 2024 lakini tu kwa ikula kule. Ya kupitia mateso, hakuna vya kufanya. Hakuna vya kupima sasa hivi na hivi, tuangalie kama chakula ni ya mzuri ni ya mbaya. Choma mateso yetu na vivre. Hata hii nyama ya nguruwe tu kwa kula, manguruwe ziko atoka ile ngambo, wanaleta manguruwe hazina manyoya, hazina mikia, zile maguruwe zinauawa pale pale na tunazikula.
Ile ngambo gani? Ukisema ile ngambo unasema ngambo gani? Rwanda.
Ngambo ya Rwanda. Ndio kwebiko atoka ile mchele iko atoka Rwanda. Mchele ilisha expire ya demo.
Wanawaletea Mamichele zenye za kuexpire.
Ndio wanaleta
Hao watu
za kuexpire za demo za 2024 na tunaziuza tunazikula kwa jua ya kufanya.
Unasikia?
Ndiyo.
Banaleta manguruwe za kutoka Rwanda, nguruwe hazina mikia, hazina manyoa, zile nguruwe zinauawa msoko, tena tunaziuza na tunazikula. Tunaishi kwa mateso, mateso ya mingi, tunaishi kwa mateso.
Uko na message gani kwa gouvernement yetu central?
Ndio, kwa gouvernement yetu ya central mimi naweza sema ni kwaona kama balisha tuachilia, balisha tusaulika sana kwa juu tu kwaona saa vile tunaishi, saa vile mtoto malifiwa na baba na mama, ndio sisi tunaishi leo.
Kuparti yote ya M23 inabakilia kwa sasa tu kwaona kama sa vile mtoto mwe baba na mama alishakufa ana wa kumtetea. Kwa juu nikikuelezea mateso tunapitia tu kwafanya salongo lendi kwetu Kaziba, salongo ikwapatikana lendi ile salongo, kama uingie kwa ile salongo kitabidi magharibi chef mwaiko ngambo yavo anapita mtu wa kuingia kusalongo, bakikuona una jeto inabidi utoe 50,000 na ile 50,000 kuipata ni shida sana. Mateso tunapitia ile hata ilipitia muda shi wanaume atutoke kunyumba tunaingia kusoko kwa juu soko ya kwetu Kaziba inafanyika mardi na samedi. Ile samedi banaingia musoko banakukamata we mwanaume banakubebesha muzigo, kama ile muzigo upende usipopende uweze ile muzigo usipoiweza utaibeba, na ile muzigo ukasema hata unachoka, na pale pale banakuambia se utue ile muzigo bakupumuzishe, kukwambia se bakupumuzishe na ile muzigo banapiga mtu risasi anakufa. Shiba mia tutembee yake tena hata kufika kule kusoko tuendake mpaka tutume banamuke ndio waende watuuzie chakula. Hata uko na haja ya kuuza kitu fulani hautaingia kusoko mpaka ubidi utume mwanamke aende akuletee ile kitu.
Ewa ni pole sana.
Ndio mateso
Huzuni sana.
Huzuni sana.
Mateso tunapitia, lakini tunaona ujumbe wangu mimi naweza sema na shie gouvernement itukumbuke, ifanye bidii yote tutoshe kwa wale watu, kwa juu wale watu ni watu wabaya sana.
Ujumbe wako una
Kwa juu kwa kuingia kwao walisema kama banakuya libérer population, lakini kwa sasa population inalia mateso ya mingi, wanakuya gomboa mtu hawezi kuwa na mtendea kitendo bako atutendea. Ile salongo unaingia ku salongo, kama upande ile salongo lishaona mtu analipa 50,000 njoo wewe hakukuwa na jeto ya salongo, sile ni mateso ya mingi. Hivi tulishaona kama tulishakuwa colonisé à l'époque ya colonisation ya babu zetu, kisi walikuwa ishi colonisé na bazungu wale babeleji, na shenjo gisi tunaishi leo kwa parti M23 iko.
Okay. Ewa pole sana, tutaongea vingine wakati mwingine. Nikutakie tu mchana mwema.
Asante mtangazaji, mimi nasikia.
Asante sana.
Merci. Ndio, mimi nakufataka sana kila wakati, mimi nakufuata.
Okay, wape salamu familia yote pale, waambie baba na baba na wasalimia.
Okay. Ishi wote tunakufataka kama mimi nakuta information wote wanakuwa tayari kabisa kukufuata.
Okay, asante sana.
Merci sana.
Okay.
Hao watu ni wauaji hao.
Haya ndo mateso ya kazi.
Ulishe watu mchele wa tangu miaka 3 miwili.
Unasikia sasa? Kumbe chakula iko inatoka Rwanda yenye isha expire. Rwanda wanatoa chakula kenye kina expire, wanasema tupelekee manguruwe zetu zenye ziko Kongo.
Kongo.
Kule wenye Rwanda hawezi kula vya kuexpire, banaletea sisi manguruwe ndo tupewe kile, kisha mtu huyo huyo ndo akwambia kwamba anakuja kukukomboa. Ni mateso. Nafikiri watu wenyewe mko mnajisikilia hali yenye iko inaendelea Kaziba, mateso ndani ya Kaziba, mateso Kamanyola, mateso Bukavu, mateso Goma, mateso Minova, mateso Rutshuru, Kichanga, Bunagana, yani entité zote ambazo ziko na M23 mateso. Ona Sange gise walivuna matunda yao juzi na jana.
Ndio.
Mashamba wana mama wameenda kumashamba wanavuna manini maviazi, machungwa, mandimu, yani hawakukuwa naenda kumashamba, hawakuwa nafanya kitu.
Mahektari za kutosha viazi, ndio.
Sasa usema uko liberateur, uko liberateur, uko bandi, uko mwizi, uko mwizi. Nafikiri wananchi wameshuhudia mateso kutoka kwa M23 na wanalahani vibaya sana M23, inawachosha na hawatamani hata kuendelea kuwa pamoja na M23. Hii ni kutokana na watu ambao tumezungumza nao kutoka Kaziba, pia kutoka na Kamanyola, ni maeneo ambako kunapatikana magaidi wa M23 na position zao umezisikia. Mwisho wao ni pale pale tu Katogota, wameenda pale Katogota na wengine wameenda kule maeneo ya Kaziba. Tukutanane majira ya saa 9 ambako utakuwa na kipindi cha habari na maelezo kupitia Baraka 1 TV.